God.
Kuliko zote tunaweza kumpa Bwana.
Thank you. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims.
Ni Mama Felicia Bukisins, Jesus Reigns Restoration Ministry.
Hallelujah. We have Jesus Reigns Restoration Ministry. This is part 3 of our lesson.
Sehemu ya tatu ya somo letu, Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Haleluya,
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah. The songwriter said, I woke up this morning with my mind stayed on Jesus.
Niamka asubuhi ya leo, fahamu yangu yote ikiwa juu yake.
Ain't no harm to keep your mind stayed on Jesus.
Hakuna ubaya, hakuna kitakachoharibika ukiweka ufahamu wako, akili yako kwa Yesu.
Hallelujah. Singing and praising with my mind
Nikiimba na kusifu kwa fahamu zangu ikiwa kwa Yesu.
stayed on Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu amesema yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna atakayeenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
Hallelujah. He's the way.
Yeye ndiyo njia.
Hallelujah.
Haleluya.
And Colossians, turn your Bibles to Colossians
Twende kwa Wakolosai
chapter 1.
sura ya kwanza,
We're going to start with verse 12.
tutaanza na 12.
I'd like for you to read verse 12 and verse 13, please.
12 na 13. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
So in our lesson from
Pendo lake, samahani.
part 1 and part 2, hallelujah, mainly from part 2, we're getting into the preeminence, God's deity, God's authority that God the Father has given Jesus, hallelujah.
Yesu anampa Yesu mamlaka. Baba anampa Yesu mamlaka.
Amen. And the authority that the Son has, hallelujah.
Wa mamlaka ambayo mwana anayo,
The authority of Jesus Christ our Lord.
mamlaka ya Yesu Bwana wetu.
And it says here in Colossians 1:12,
Inasema kwa Kolosai 1:12.
giving thanks unto the Father, which hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light.
Haleluya.
We have an inheritance among them that are sanctified.
Tuna urithi katika wale waliokombolewa, waliotengwa, waliotakaswa.
Amen. Amen.
Amen.
What the promises of, we say that we know that the promises of God are sure and amen.
Tunajua ahadi za Mungu ni kweli na amina.
Whatever God promised you, you shall receive.
Chochote Mungu alichokuahidi utapokea.
And he said, rejoice in knowing that your names are written in the Lamb Book of Life.
Subiri taratibu, furahi ukijua kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen. Read 13, please.
Amen. 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Who have delivered us from the powers of darkness and have transformed us into the kingdom of his dear Son.
Yes, amen.
Amen. We took us out of darkness, took us out of sin, and put us in heavenly places.
Alitutoa kwenye giza, kwenye dhambi, akatutoa, akatuweka kwenye mahali pa juu mbinguni pamoja na Yesu mwanaye mpendwa.
Hallelujah. With Jesus, his dear Son. Hallelujah. 14, please.
14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
In whom we have redemption through his blood, even forgiveness of sins.
Yes, amen.
Amen. That's self-explanatory.
Hiyo najielezea.
15, please.
15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. There you go.
Hapa inasema, tuone hapa kwenye somo lile lililopita, part 2 tulisema, part 1 sema kielelezo,
In the other lesson, in part 2, we were talking about part 1. We were given the description of, hallelujah, him being the firstborn.
yeye akiwa mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Amen.
And being first of all.
Wa kwanza katika wote.
Hallelujah. Amen. And our description as to, hallelujah, him being Jesus Christ.
Maelezo yetu, yeye akiwa Yesu Kristo,
Hallelujah. And of his authority. Hallelujah.
mamlaka yake.
Amen.
Amen.
He's the first partaker of the fruit.
Yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza wa matunda, anayestahili kupata matunda ya kwanza.
Amen. 16, please.
16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa Kwa njia yake na kwa ajili yake.
For by him, who do you mean by him? For by Jesus, where all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, where they be thrones, dominions, principalities, or powers, all things were created by him and for him.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
So whatever authorities of this earth, or whatever authority, well, the angels, whether it's the angels in heaven or the leaders over various countries down here, principalities, powers, thrones, you know,
Mamlaka yote ya ulimwengu hapa, malaika mbinguni, viongozi wa nchi mbalimbali, mamlaka, masultani, enzi,
whatever and everything, God has preeminence.
chochote kile. Mungu yuko juu ya vyote.
God has authority.
Mungu wa Israeli yuko juu ya vyote.
God has control.
Mungu anatawala.
Amen. And God is God over everything.
Mungu ni Mungu juu ya yote, kila kitu.
Amen. Amen. He has, hallelujah.
Jesus
He has the authority over everything in heaven and in earth.
ana mamlaka katika yote duniani na mbinguni,
And being our creator and being the creator of all things.
akiwa ndiyo muumbaji wa mambo yote.
All things were created by him and for him.
Vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake na vimeumbwa na yeye,
And there's some things that are visible that you can see with your eyes.
na kuna vingine vinaonekana kwa macho yako, vingine havionekani, huyaoni kwa macho yako.
And there's some things that are invisible that you can't see with your eyes. Amen.
Amen.
But nevertheless, God is in control.
Mungu anatawala.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 17 and 18, please.
17 na 18. Thank you Jesus. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
And he is before all things, and by him all things consist. All things exist. By him, by Jesus.
Kupitia yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah. It's a song that used to say, he got the whole world in his hand. He got the whole wide world in his hand.
Kuna wimbo unasema ana dunia yote mkononi mwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
And number 18, and he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn of the dead, that in all things he might have the preeminence.
Amen. Yes. Amen.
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 You see how the scriptures are coming in.
Umeona maandiko yanavyokuja
You see how the scriptures are proved. We're proving what we're saying is correct.
yanahakikisha tunachosema ni sahihi.
We're proving what we're saying is right.
Tunahakikisha tunachosema ni sahihi
We're proving what we're saying, hallelujah, in reference to Jesus, hallelujah, Jesus and his authority.
kuhusiana na Yesu. Yesu na mamlaka yake.
Amen.
Amen.
That Jesus is the way.
Kwamba Yesu ndiye njia.
Hallelujah. Read, thank you, Jesus. And 19 and 20, please.
19. Kwa kuwa katika yeye alipendeza utimilifu wake wote, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, na nafsi yake akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni.
For it pleased the Father that he should, hallelujah, that it pleased the Father that in him should all fullness dwell, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself.
Yes. Amen.
By him, I say, whether they be things in earth or things in heaven. Amen.
Amen.
Amen. That right there is a repeat of what we explained earlier in reference to his authority in heaven and on earth.
Inarudia tulichoeleza mwanzoni kuhusu mamlaka yake mbinguni na duniani.
Amen.
Amen.
Let us read 21 and 22, please.
21 na 22. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Amen. The songwriter said, let's talk about Jesus. Hallelujah.
Mwimbaji anasema hebu tuongee kuhusu Yesu.
And we're talking about his authority. Hallelujah.
Yeah, I've read 22, but 22 and 23, right?
Okay.
Yeah. Or 21, 22.
Let me expound on 21 and 22.
Okay.
And you that were sometimes alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now have he reconciled.
Amen.
We were all shaped in sin and iniquity.
Wote tumeumbwa katika dhambi.
God saved us with the Holy Ghost.
Yesu alituokoa kwa Roho Mtakatifu.
And now we have fellowship with God through his Spirit.
Tuna ushirika na Mungu kupitia Roho wake.
Yet now have he reconciled.
Lakini sasa ametupatanisha.
Okay, and 22, in the body of his flesh through death, to present you holy and unblameable and unreproachable in his sight.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 You presented as being holy, a child of God.
Tunawakilishwa tukiwa watakatifu, watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ready to show forth the praises of a living God.
Tayari kuonesha sifa za Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Read 23 and 24, please.
Asante Yesu. 23 na 4, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Sorry, I read 22. Let me read 23. Mkidumu tu katika ile amani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake.
Colossians 1 and 23, it says, if you continue in the faith grounded and settled.
Kama
If is a condition.
ni sharti,
If you live right, heaven belongs to you.
ukiishi vyema mbinguni ni kwako.
If you pray right, heaven belongs to you.
Ukiomba sawasawa mbinguni ni kwako.
If you have the Holy Ghost, heaven belongs to you.
Ukiwa na Roho Mtakatifu mbinguni ni kwako.
If you don't have the Holy Ghost, you're not going to heaven.
Kama huna Roho wa Mungu huwezi kwenda mbinguni.
If is a condition. If you continue in the faith,
Ni masharti. Kama ukiendelea katika imani.
amen, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel which ye have heard, which was preached to every creature which is under heaven.
Amen. Amen. Amen.
Wherefore I, Paul, am made a minister.
Amen.
24, who now rejoice in my sufferings for you,
Yes.
and fill up that which is behind of the afflictions of Christ in my flesh of his body's sake, which is the church.
Yes. Amen. Yes.
I'm suffering. I'm suffering what I'm going through to make sure that the church is doing things decent, being decent and order before God, that the word is being preached, that it's sound doctrine, that the work of the Lord is going forth.
Yaani Paulo alikuwa anateseka, anachopitia kuhakikisha kanisa liko sawa mbele za Mungu, lina mpangilio, neno linahubiriwa, kazi ya Mungu inaenda mbele.
I'm going through some things in my body.
Anapitia mambo fulani katika mwili wake.
But I hear the same Paul say, I rejoice in my infirmity.
Nasikia Paulo akisema anafurahia katika kuteseka kwake.
Amen. And when I'm weak, God make me strong.
Nikiwa dhaifu, Mungu ananifanya niwe na nguvu.
Hallelujah. For the Lord said, my grace is sufficient for you.
Haleluya. Mungu amesema neema yake inatosha.
When you're weak, I will make you strong.
Ukiwa dhaifu anakutia nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. When you're weak, you will find strength, hallelujah, and comfort through our Lord and Savior Jesus Christ.
Asante Yesu. Ukiwa dhaifu utapata nguvu katika neno la Mungu, katika jina la Yesu, kupitia neno lake.
Through his Spirit. Hallelujah. For the Lord promised, I will not leave you comfortless.
Bwana ametuahidi hatatuacha bila mfariji.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. And the Lord promised, I will not give you no more than you can bear.
Na Bwana ametuahidi hatatupa zaidi tutakayoweza kubeba.
And the Lord promised that where there's trouble, he will make a way of escape for you.
Na Bwana ameahidi ukiwa na tatizo atatengeneza njia ya kutokea kwa ajili yako, kwa maana yeye ni msaada wa kudumu katika matatizo.
For he's an ever-present help in time of trouble. Hallelujah.
Hallelujah, thank you.
Standing on the promises of Christ my Savior.
Simamia katika ahadi za Kristu Mwokozi wangu.
Remember, for you to receive those promises, hallelujah, you got to believe and understand that Christ is the way, that Jesus is the way.
Kumbuka, kupokea ahadi hizo kwako, inabidi uamini na kuelewa kwamba Yesu ndiye njia, kwamba Yesu ndiye njia.
Amen. Read 25, please.
Amen. 25,
Colossians 1:25.
ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. That's 25.
Okay. Paul is saying, wherefore I am made a minister according to the dispensation, hallelujah, the job in which God has given me.
Paulo anasema yeah.
Amen. And for you, amen, to fulfill the word of God. Amen.
Amen.
The same Paul said, it's more beneficial for me to be here and teach you than to go on with the Lord and rest in him.
Paulo anasema ni afadhali abaki duniani akiwafundisha kuliko yeye kwenda kwa Bwana.
Psalms 32:8, please.
Zaburi 32:8. Tasoma katika jina la Bwana.
Psalms 30, chapter 32, verse 8.
Haleluya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama.
This is the Lord speaking.
Bwana hapa anaongea.
I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go.
Amen. Amen.
I will guide thee with mine eyes. Oh, hallelujah.
Yes. Haleluya.
God said, when he said, I will never leave you nor forsake you,
Mungu anaposema hata tupungukia hata tuacha, alimaanisha.
he meant that. Amen. That he would stick closer than any brother.
Amen. Atakaa karibu kuliko ndugu yoyote.
But I will instruct thee and teach thee
Tatuelekeza na kutufundisha
in the way.
katika njia tunapaswa kuienenda.
Hallelujah.
Haleluya.
We're talking about the way of Christ.
Tunazungumzia njia za Kristo,
He will instruct you and teach you in the way in which thou art to go, which the way you're supposed to go.
njia tunayopaswa kwenda, njia.
Amen.
Amen.
And he will guide you with his eyes.
Atatuongoza kwa macho yake.
You know, it was times that we would go out with my mother
Kuna wakati kwa tukienda na mama yetu,
and me and my brothers and sisters, and we would go to the market, or we could be out in the street, or we could go to, you know, some major department store.
mimi na ndugu zangu, tutaenda sokoni hivi, tukawa tu barabarani au supermarket yoyote, duka lolote lile la mahitaji.
And if we pick something up, Mom, can we have this?
Tukishika kitu, mama tunaweza kununua hii,
Something? All she do is look at you.
alikuwa anatuangalia tu,
And you know what the answer is.
tunajua jibu lake.
Or if we may be out in the public and we may be being mischief, we may be getting to play rough or something, and she, instead of yelling at us, she just look at us.
Kama huko tunafanya utundu mbele za watu, badala kutupigia kelele, alikuwa anatuangalia,
And if it gets to the point that we don't exactly pick up what she's talking about,
anatupa jicho fulani, japo hatuwezi kuelewa anachosema.
her lips might tremble and she might grit her teeth, and we know that we have to behave.
Macho yake, midomo yake itatetemeka kidogo, atasaga meno kidogo, tunajua inabidi kunyooka.
Peter said, Lord, he said, I'm going to fight for you.
Yesu alisema,
I'll give my life for you.
Petro alisema, au nitakupigania.
He said, Jesus said, Peter, he said, you're going to deny me 3 times, and the cock going to crow twice.
Yesu akamwambia Petro, utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika mara mbili.
And you're going to deny me 3 times, then the cock going to crow.
Utakapokana mara tatu, ndipo jogoo atakaa mara pili.
And Paul and Peter said, no, Lord, I'll die for you.
Akasema hapana, nitakufa kwa ajili yako, nitakupigania.
Well, when they took Jesus and locked him up, Peter was sitting around the fire outside the jail.
Walipomkamata Yesu, kaanza kumsulubu, kumtesa. Alikuwa amekaa kwenye moto nje ya jela ile.
And they said, yeah, you were with Jesus. This is one of his disciples. No, I'm not one of his disciples.
Wakamuuliza kama yeye anamfahamu Yesu, kama alikuwa pamoja naye.
Then somebody else said, yeah, you were with him. You were there. I saw you. No, I'm not.
Akakataa.
And I believe Malchus, even the man that ear whom he cut off, I think his name was Malchus.
Hata yule aliyemkata sikio, nadhani alikuwa ni sijui ni Marko, akasema ulikuwepo.
He said, yeah, you were there. And he swear and cursed. And I don't know the man.
Akakataa, akasema simjui kabisa Yesu.
And the scriptures say that as they led Jesus out, Jesus turned and looked at Peter with his eyes.
Maandiko, Yesu alipomtoa akampitisha pale, Yesu aligeuka akamwangalia kwa macho yake.
And Peter ran away and wept bitterly.
Petro alikimbia akalia sana.
Hallelujah.
Amen.
God's eyes is on.
Macho
His eyes are always on the righteous.
ya Mungu yako kwa wenye haki,
And his ears are always attentive to our prayers.
na sikio lake linasikia wanapoomba.
Hallelujah.
But the wicked he turn away from.
bali wale waovu hawaangalia na hawaangalii, hawageuki.
Amen. Amen. The eyes of the Lord, he sees all things.
Macho ya Bwana anaona mambo yote
And he pulls the cover on sin
na anaondoa katika dhambi, anafunua dunia yote kuona.
for the whole world to see. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read John 14:26.
Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Here Jesus said, but the Comforter, which is the Holy Ghost. The Holy Ghost got a name.
Roho Mtakatifu ana jina,
The Comforter is the Holy Ghost.
mfariji.
Hallelujah. The Spirit that I give you, the Lord say,
Neno la Kiingereza, Biblia ya Kiingereza mstari wa 26 unazungumzia mfariji
whom the Father will send in whose name? My name.
ambayo Baba atalituma kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Whom the Father will send in my name.
Baba atalituma kwa jina la Yesu.
Here, going back to the authority of Christ, Jesus.
Tunaenda kwenye mamlaka ya Bwana Yesu,
The power and authority of Jesus Christ,
nguvu ya Yesu Kristo
whom the Father has given unto him
ambayo Baba amempatia yeye kwa jina lake.
in his name. Hallelujah.
Haleluya.
He shall teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have said unto you.
Kwamba chochote alichosema atatufundisha.
Hallelujah. Remember earlier in the lesson I was saying, certain things may slip from us. We have to say, help me, Holy Ghost. Help me, Lord.
Mambo ukisahau yakikupitia unasema Bwana Yesu akusaidie.
Help me, Jesus.
Haleluya.
And the Holy Ghost will bring memory.
Na Bwana Yesu atakukumbusha.
Hallelujah. Will help you to remember.
Roho Mtakatifu atakukumbusha.
It will help you.
Kumbuka.
Will comfort you in your situation.
Kufariji katika hali yako.
Here's the scripture to prove what I'm saying is true.
Andika ni hile hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Andika hile.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Howbeit, hallelujah. Let's read John 16:13.
Yohana 16:13. Haleluya. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kweli kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
Jesus is saying here, howbeit when he, the Spirit of truth, the Holy Ghost is a he.
Yesu anasema hapa, Roho Mtakatifu ni yeye wa kiume.
The Spirit of God that dwells in you is he.
Roho wa Mungu anayeishi ndani yako ni yeye,
When he, the Spirit of truth, that is Christ Jesus in you.
Kristo ndani yako akija
When he is come, he will guide you in all, he will guide you into all truth.
atakuongoza katika kweli yote,
For he shall speak, how he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Amen. Amen. When he, the Spirit of truth, comes, hallelujah, God's going to show you things.
Amen. Roho wa kweli atakapokuja, Mungu atakuonyesha vitu fulani, atakuita kwa jina.
He's going to call you by name. He said it's for you to know the mysteries of the kingdom of God.
Inapaswa ufahamu siri za mbinguni, siri za Mungu.
Amen. He wants you to have wisdom. The Word of God said, get wisdom, get an understanding.
Nataka na hekima. Neno la Mungu linasema tupate hekima, tupate ufahamu na maarifa.
He going to reveal things to you in due time. Hallelujah. If you're a willing vessel unto God.
Atakufunulia vitu ukiwa tayari na ukiwa wazi, napenda kusema kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
John 14:17.
Yohana 14:17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnaomtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Jesus is saying here, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him.
Amen. Amen.
But ye know him, for he dwell in you.
Amen. Maana anaishi ndani yenu, Anaishi pamoja nanyi na atakuwa ndani yenu.
He dwell with you. And shall be in you. Amen. We're talking about the Holy Ghost in you. We in review. Jesus is saying just what I told you earlier about having Christ in you.
Tunazungumzia Roho Mtakatifu. Amen.
And he's going to show you these things, show you those things which are spiritual, that you may be able to walk in the Spirit and not fulfill the lust of the flesh.
Tunazungumzia Kristo ndani yako. Atakuonyesha mambo ya kiroho. Utembee katika roho, usitimize mambo ya kimwili.
Amen. And talk about how the world cannot receive because they don't know him.
Amen. Anasema ambavyo ulimwengu hauwezi kumpokea kwa maana hawamtambui.
If you don't have the Holy Spirit of God, the Holy Ghost,
Kama huna roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, haumtambui Mungu
then you don't know him. Romans 8:9.
na yeye hakutambui.
Quote this, Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Any man not having the Spirit of Christ
Mwanadamu yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo, yeye sio wa kwake.
is none of his.
Mtu awaye yeyote ambaye hana roho wa Kristo sio wa kwake.
If you don't have the Spirit of Christ, you're on the outside looking in.
Kama wewe una roho wa Mungu, uko nje unaangalia ndani, huna nafasi, huna sehemu yako kwa Mungu.
You don't have access. If you go to the football stadium,
Ukienda kwa kiwanja cha mpira,
if you go to whatever sports arena,
michezo, kiwanja chote cha michezo,
if you don't have a ticket to get in, you're on the outside looking in.
kama una tiketi ya kuingia, uko nje ukiangalia ndani, huwezi kuingia pale,
You have no access. You cannot join or see the event.
huwezi kujiunga.
Jesus is coming back for his church.
Yesu anakuja kwa ajili ya kanisa lake.
Jesus is coming back for his bride.
Yesu anakuja kwa ajili ya bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya.
And you need the Holy Ghost.
Inabidi unahitaji Roho Mtakatifu.
You need the Spirit of God to go back with him.
Unahitaji Roho wa Mungu kurudi naye.
Amen. If not, you have not your ticket to glory.
Amen. Kama sio, huna tiketi kwenda mbinguni.
You cannot, if you're not born again of the water and of the Spirit, you cannot see, you cannot enter the kingdom of God.
Kama hujazaliwa kwa maji na Roho, huwezi kuona, huwezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Psalms 25:8.
Zaburi 25:8
25, 8 and 9, please. Read those two.
8 na 9. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia zake.
Good and upright is the Lord.
Amen.
Therefore will he teach sinners in the way. The meek will he guide in judgment, and the meek will he teach his way.
Yes.
God's going to teach you his way.
Mungu atakufundisha njia zake.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
And being a child of God, and being a heir of Christ,
Na ukiwa mtoto wa Mungu, ukiwa mrithi pamoja na Kristo,
through his Spirit, he's going to guide and teach us his way.
kupitia Roho wake anatufundisha njia zake.
Amen.
Amen.
And we'll be able
Na tutaweza
to teach sinners
kufundisha wenye dhambi njia zake.
in the way. Amen.
Amen.
He's going to teach us his way because we have his Spirit.
Atatufundisha njia zake sisi kwa sababu tuna Roho wake,
But we're going to teach people that Jesus, hallelujah, is the way.
kwamba Yesu ndiye njia,
Hallelujah. Teaching sinners in the way of Christ.
kumfundisha Yesu njia ya Kristo,
In the way and message of the Lord,
katika njia na njia za Bwana,
of his teaching, of his word.
mafundisho yake, neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 14:12.
Mithali 14:12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
There is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof is the ways of death.
Amen.
Lean not to your own understanding.
Usipende kufuata fahamu zako mwenyewe.
Get wisdom, get an understanding.
Pata hekima, pata kuelewa.
And sure, there's even a scripture to let every man be persuaded in his own mind. That's New Testament.
Hiyo ni Agano Jipya. Wacha mtu naye ashawishikwe kwa ufahamu wake mwenyewe.
But in the process of doing that,
Lakini katika kufanya hivyo,
it behooves us all as Christians
na sisi tukiwa Wakristo
to seek the Lord for everything.
tunapaswa kumtafuta Bwana katika yote.
For we know the Lord will supply our every need according to his riches and glory,
Tunajua Bwana atakutana na mahitaji yetu yote kulingana na utajiri wa utukufu wake, utukufu wake mbinguni.
according to his riches in heaven. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema.
So the Lord, hallelujah, He's going to make a way for you.
Mungu atatengeneza njia.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Hallelujah. God, we thank you.
Asante Bwana Yesu.
So there is a way that seemeth right unto a man, but the end, we lean not to your own understanding. Get wisdom, get an understanding through God's word.
Tegemea ufahamu wako mwenyewe. Tafuta fahamu na maarifa na Mungu.
And an understanding that the Lord said you can't do nothing without me.
Huwezi kufanya chochote bila mimi, sema Bwana.
Hallelujah. We need Jesus.
Haleluya. Tunamhitaji Yesu.
Lord, what should I do?
Tufanye nini Bwana?
David, before he went to battle, he went to the Lord in prayer and asked the Lord, will he deliver the enemy into his hand?
Kabla hajaenda vitani, akaenda kwenye maombi Daudi. Akasema, je, atampata adui mikononi mwake?
And God gave him an answer every time.
Akampa jibu kila wakati.
Amen.
Amen.
The only time he didn't give him an answer when Israel sinned was in sin,
Wakati alipoacha kumpa jibu ni wakati walipotenda dhambi wana wa Israeli.
and they end up having casualties from a battle.
Wakaisha kupata watu wengi wameumizwa, wameuawa.
And he went to God in sackcloth and ashes, and they wanted to know what's going on, what's happening, why are we not winning?
Akaenda kutubu. Nini kinatokea? Mbona hatushindi?
Why are we losing people?
Mbona tunapoteza watu, tunapoteza vitu?
And God gave him an answer.
Mungu akampa jibu.
Sin is in the camp.
Kuna dhambi kwenye kambi.
Get the sin out of the camp.
Ondoa dhambi kwenye kambi.
Amen.
Amen.
And our hallelujah, in our spirit, hallelujah, shaking the filthiness of the flesh and of the spirit
Katika roho zetu. Kuondoa uchafu wa mwili na wa roho.
and perfecting holiness.
Kutakasa, yani kutengeneza utakatifu.
Have oil in your vessels, your lamp trimmed and burning.
Ukiwa na mafuta, taa zako zikiwa zimetengenezwa tayari.
Be ready when the bridegroom comes.
Kuwa tayari Bwana atakuja.
Be without spot or blemish when Jesus comes.
Bila mawaa Yesu akirudi.
Amen.
Amen.
Because Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms, I believe it's Psalms 86 and 11.
Zaburi 86:11. E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako.
The Bible says, if any man lack wisdom or knowledge,
Biblia inasema mtu akikosa hekima amuombe Mungu.
let him ask of God, freely given, freely received.
Amepokea bure na anatolewa bure.
Psalms 86 and 11, teach me thy way, O Lord.
Amen. Fundishe njia zako e Bwana,
I will walk in thy truth.
nitapita katika njia zako.
Unite my heart to fear thy name.
Amen.
People got a problem. People don't fear God.
Watu hawamwogopi Mungu.
And if you don't fear God, you don't reverence God.
Usipomwogopa Mungu hutamheshimu Mungu.
Amen.
Amen.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him according to his word.
Hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima na ufahamu katika yeye.
And why is that? He put that there for us to understand, for us to comprehend, hallelujah.
Ameweka hapo tuelewe. Kuelewa, haleluya.
Hallelujah, that he delight in them that fear him.
Anapendezwa na wale wanaomwogopa.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Psalms 37 and 23, please.
Zaburi 37:23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
The steps of a good man are ordered by the Lord, and his delight is in his ways.
Amen. Yes.
The steps of you're a good man.
Wewe ni mtu mwema.
Hallelujah. You're a good woman.
Wewe ni mwanamama mwema.
Your steps, God will order.
Hatua zako Bwana ataziongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
God will endorse.
Mungu atakuwekea uhakika kwamba uko sawa.
And God delight, God is happy in your ways because you're good.
Mungu anapendezwa na njia zako kwa sababu wewe ni mtu mwema.
You trust in him and you do good.
Unamwamini yeye na unatenda mema.
And it makes God happy.
Inamfurahisha sana Mungu.
Proverbs 21 and 2.
Mithali 21:2. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo.
Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord ponders the heart.
Amen.
Being right, every man's ways is right. No matter what I do, if I'm relying on me, it's going to be right.
Chochote ninachofanya haijalishi kama najitegemea mimi mwenyewe, itakuwa ni sawa tu ninavyoona.
I'm how you say, betting on myself,
Nitakuwa yani ninajiaminia mimi mwenyewe kwa uwezo wangu.
on my ability. When I was teaching karate as a black belt,
Nilipokuwa nafundisha karate kama wakati huo wa black belt, nilielewa
I understood something that I taught also my students.
kitu nilichofundisha wanafunzi wangu.
But what I taught them is to understand this verbally, to understand this saying.
Nilichowafundisha kuelewa kwa maneno, Msemo huu,
That if there's someone not out there that's better than you,
kama hakuna mtu ambaye ni imara, mwenye nguvu kuliko wewe,
if there's somebody out there that's not equal, there's somebody that's always better.
stadi kuliko wewe, kuna mtu ambaye anakuzidi wewe.
I told them that to respect
Niliwaambia waheshimu,
the unexpected.
wategemee kisichotegemewa,
Because if it ain't somebody as good as you, it's somebody that is better.
kwa sababu kama hakuna mtu ambaye ni mwema kama wewe, kuna mtu ambaye anakuzidi wewe.
Martial arts is universal.
Hiyo kupigana kwa ki martial arts ni ulimwengu mzima.
The techniques, there's some, they may be delivered differently, but they may be delivered differently and have a different name.
Tekniki zake, njia zake natolewa tofauti na jina tofauti,
Hallelujah. But the effectiveness, hallelujah, the lethalness of it, each technique can either maim or kill.
matokeo yake, kila mbinu zake zinaweza zikaedha leta kilema au zikaua mtu.
My point is, if it is somebody that is good as you, it's somebody that's better.
Ninachosema pointi yangu ni kwamba
So not to be, hallelujah, puffed up.
chochote kile, kama kuna mtu, usiwe unajiamini sana, usiwe na kiburi
Not to be puffed up with what you know and rely on what you, hallelujah, what you know as being the best and the only best.
kwa kile unachokijua, kutegemea kwamba unachokijua wewe ni bora kuliko wengine.
Because God, when he ascended on high, he gave gifts unto men.
Mungu anatoa karama kwa wanadamu akiwa kule juu mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya,
So every man in his own eyes, hallelujah, every way of a man is right in his own eyes. So he thinks that what he does is right and ain't nobody better.
amen. Anadhania kwamba ni bora, hakuna mtu mwingine mbele.
You better watch yourself.
Inabidi ujichunguze.
But the Lord ponders the heart.
Mungu anachunguza moyo, anajua moyo wako, anajua njia zako.
God knows your heart. He knows your ways. Amen. I didn't mean to be long-winded with that. I wanted to make a good example of that.
Sikumaanisha kwenda ndefu na hiyo, nataka kutoa mfano mwema.
That we could be lifted up with pride.
Tunaweza tukawa na kiburi, hakuna mtu eti ni bora kuliko mimi,
Ain't nobody better than me. I'm the best thing since sliced bread.
yaani mimi ni mtu bora kuliko
Hey, I am it. But the thing is that
mimi ndio mwisho. Kweli ni kwamba kiburi huwa kinakuja kabla ya anguko.
pride comes before what? Pride comes before fall.
Before.
Amen.
Amen.
So God ponders the heart.
Mungu anachunguza mioyo.
God chose a man like David, a man after his own heart.
Mungu alimchagua Daudi, mtu ambaye alikuwa karibu na moyo wake,
Amen. To do of his will and his way.
kufanya njia zake, mambo yake, kazi zake.
Remember the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his ways.
Kumbuka hatua za mtu mwenye haki huongozwa na Bwana, na anafurahishwa na njia zake.
Amen.
Amen.
All right, and we're going to read, let us read 19, and then we'll conclude this part of the lesson.
Tutasoma Zaburi 119:9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako.
Wherewith shall a young man cleanse his ways? By, hallelujah, taking heed thereto according to thy word. Amen.
Amen.
How a young man is going to clean up his act. How a young man is going to walk straight. How a young man is going to be righteous. How a young man is going to be holy.
Yes.
How a young man is going to please God.
Yes.
Amen.
Amen.
How can he do this?
Atafanyaje?
By taking heed
Kwa kuwa na makini sana
to God's word.
kusikiliza neno la Mungu na
By respecting God's word.
kuliheshimu neno la Mungu, kwa kutembea katika njia za Mungu.
By walking in God's word. Amen.
Amen.
That's the way to go.
Hiyo ndio njia ya kuenenda.
And the key to it is, to this verse is, a young man, how can a young man cleanse his way?
Je, kijana ataweza kusafishaje vipi njia zake?
Hallelujah. By acknowledging that, hallelujah, that Jesus is the way.
Kwa kutambua kwamba Yesu ndiye njia.
The Word of God is the way.
Neno la Mungu ndiye njia.
Amen. This concludes part 3 of our lesson.
Amen. Tunamaliza sehemu hii ya tatu ya somo hili.
Hallelujah. Jesus is the way.
Is the way. Yesu ndiye njia.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Lord.